Tuamini na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba Yesu uishiye milele na kutawala, acha nikushukuru Yesu ni kwa ajili ya wakati huno na majira. Tazama, imekupendeza Yesu wa mbinguni nikasimame mahali hapa asubuhi ya leo ukapate kuwa pamoja nasi. Ni kwako Kristo Yesu naomba na hata kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaenda kuangalia maandiko. Sauti yangu leo si nzuri sana, lakini mimi siku zote ninamshukuru Yesu hata kama haiko vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuangalia habari ina mafua. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ujumbe wangu siku ya leo ni nguvu ndani ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongelea habari za nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kunao watu katika Biblia waliosimama na jina la Yesu Kristo, nalo jina hilo likawatetea. Bwana apewe sifa. Kunao walioliitia jina la Yesu na hawakubaki kuwa wa kawaida. Bwana asifiwe. Basi tunaenda kuangalia habari za David and Goliath. Bwana apewe sifa. Tunaangalia habari hizi za Goliath na Daudi. Bwana apewe sifa. Basi mimi hata nitaanzia huku mwisho mwisho, so kama unaijua hiyo story ni sawa, lakini pia kama hujui utajisomea. Bwana apewe sifa. Kitabu ni Samueli wa kwanza 17, lakini nitaeleza kidogo alafu utasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nasema habari hizi za Goliath, alikuwa ni mtu mkubwa sana anayeaminika katika vita. Bwana apewe sifa. Goliath alitambulika sana katika hichi kitabu ni kwa ajili ya vita juu ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Tunasoma ya kwamba Goliath alikuwa ni mtu mwenye hakuna anayeweza pigana naye. Bwana asifiwe. Alifikia mahali akatukana hata Mungu. Bwana apewe sifa. Ukisoma unapata habari za kwamba watu wa Israeli walikuwa wanaogopa kiasi ya kwamba hata hawajui wafanye nini. Bwana apewe sifa. Ikafikia mahali ya kwamba Goliath anajipiga kifua, yaani amejiaminisha sana, amesimama akisema hakuna anayeweza kupigana na mimi. Bwana apewe sifa. Lakini kunaye mtu mmoja aliyesimama ni kwa ajili ya kupigana na yule mtu. Bwana apewe sifa. Kunaye mtu aliyesimama, yaani ndani ya taifa zima walikuwa wameshindwa, hawajui watafanya nini. Hata mfalme wa ile nchi ile, yani ule wakati ule, pia naye akazimia roho. Bwana asifiwe. Akazimia kiasi ya kwamba anasema ni nani basi, maana mtu huyu anatutesa. Wakisikia habari za kwamba Goliath anaonekana mahali ni ndio, maana anaogopesha sana. Bwana apewe sifa. Ikafikia mahali hata Sauli akasema ni nani basi mwenye ataweza kupigana na huyu mtu, hata binti yangu nitamuoza tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilikuwa imefika kipindi kigumu, wamejaribu lakini wameshindwa. Lakini kunaye mmoja aliyesimama na jina la nani? Amina. Basi soma hiyo Samueli wa kwanza 17 mstari wa 38.
Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 38.
Yes.
Nasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii.
Simama hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ukiwa unajua hizi habari basi tutaenda kwa pamoja, maana nimeanzia mstari wa 38 unaosema kwamba ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa imefikia mahali ya kwamba yule atakayeenda kusimama kupigana na lile jeshi, basi niko ready kumupa hata zile manguo zangu za vita, maana mimi mwenyewe nimeshindwa, lakini kwa kuwa yeye amesimama, basi nitamvika hata mavazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee 39.
39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Yes. Yes.
Basi Daudi akazivua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Daudi alipokuwa ameamua ya kwamba mimi nitaenda kupigana na yule, hakuwa anasema
Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake.
Yes. Yes.
Akamkaribia yule Mfilisti. 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Yes. Yes.
42.
Yeah.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
Yes, ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi yule Mfilisti naye akajipanga kule akijua kwamba mimi ninaenda kupigana na mtu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mfilisti huyu Goliathi akajihami vizuri. Kumbe hata alikuwa na mtu wa kumbebea ngao. Bwana apewe sifa. Yaani ana mtu wa kumbebea zile vitu zake za vita. Ngao mimi kiupande wangu ni ile kitu kwamba kama unaenda vitani na kuprotect, yani na kukinga. Kiasi ya kwamba ukivaa mtu akitupa mshale unapiga unarudi. Sijui nyinyi pia mnaamini hilo ama? Ndio hiyo. Sasa akawa kumbe hata ameajiri hata watu wa kuwabebea zile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wewe beba hii ngao yangu twende, maana nikikutana naye akijaribu hivi nami nitamfanyia hili. Bwana Yesu asifiwe. Basi alipofika pale kuangalia huku na huku akamuona ni Daudi. Maandiko yanasema alimdharau sana kwa kuwa alikuwa kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui angekuwa na sura nyeusi ndo angemwogopa. Maana anasema alikuwa kijana tena mwekundu, ana sura nzuri, yaani kiasi ya kwamba alikuwa anasema yule hata namuonea huruma kwa sababu yeye mwenyewe ni mzuri tayari, basi anaenda kufa sasa hivi mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
43. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni ungu hata umenikujia kwa fimbo?
Yes.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miguu yake,
Kwa miguu, yes.
kwa miungu yake. 44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Yes, ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi Goliathi kumuona ni Daudi akamlaani kwa miungu yake, yaani akamwambia wewe hufai pamoja na Mungu wenu ninyi Waisraeli, nyote hamfai. Bwana Yesu asifiwe. Akawalaani, yani akawalaani, akawaambia maneno yani mazito yale ya kuvunja moyo, kwa sababu amejiona ni mtu mwenye amehitimu katika vita, na Daudi alikuwa tu ni kijana mdogo. Sasa akamlaani, akamwambia hamwezi nifanyia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ninaongelea nguvu ndani ya jina la Yesu Kristo. Akiwa Goliathi alisimama kama mwanadamu akajipiga kifua, lakini pia kuna Mungu juu mbinguni.
45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe
Yes. Unanijia.
unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema mimi hata sina chochote, afadhali wewe unanikujia ukiwa na mkuki na upanga, lakini mimi ninakujia tu kwa jina moja lile la Bwana Yesu Kristo, yani yule Mungu wa Israeli uliyemwatukana, ndipo ninakujia tu, maana mimi sina chochote, lakini ninajua kunaye Mungu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hakika wapendwa, kushinda vita ni uwe tu na ujasiri na nguvu za Yesu Kristo. Kumbe vita si kwa ajili ya Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mnanielewa ama kama mnielewi mimi basi eleweni haya maandiko maana si yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Daudi akamwambia yule Mfilisti, mimi hata sina nguvu za kupigana na wewe, lakini ninachojua ni kwamba Bwana atakuua wewe mikononi mwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikisema nina nguvu za kupigana na wewe itakuwa nakudanganya, maana wewe ulianza vita tangu ukiwa mtoto. Mimi tu nimeinuka sasa tena, hata si mtu wa vita, nimekuja tu kwa jambo hilo moja. Maana alikasirishwa na jinsi Goliath alivyokuwa akitukana watu wa Mungu, akasema leo hii Bwana atakuua wewe mikononi mwangu, na miili yako na hao majeshi wako wa Wafilisti wataliwa na hawa ndege wa angani. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo nyuma alikuwa Goliath amemtamkia Daudi ya kwamba wewe Goliath, mwili wako utaliwa na hawa ndege na hawa wanyama wa mwituni. Lakini hapa mbele David pia anambadilishia, anasema yale uliyonitamkia yatakufanyikia wewe, maana mimi ninaye Mungu anayeishi juu mbinguni. Haleluya. Twende.
48.
Yes.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi.
Mm-hmm. Yes.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Mm. Yes. Mm.
49.
Mm-hmm.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja,
Yes. Mm.
akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Mm-hmm. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Basi tangu naanza kufikiria habari hizi nilijaribu kufikiria ilikuwa jiwe la aina gani hili. Maana maandiko anasema alijiokotea tu majiwe tano, tena akaika kwa ile mkoba yake ya kichungaji. Yaani hayakuwa mazito, maana angekuwa mazito pia angeyashukisha yani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema alijiokotea tu majiwe matano tena laini, ambayo inamaanisha ni vitu tu vidogo vyenye aliwezana navyo kuvibeba. Kisha kufika pale kukaribiana na yule jeshi, akatoa kimoja, hata hakuchanganya zote tano. Nilikuwa najaribu kuona pengine alichanganya zote tano kidogo ziwe na uzito, maana hili halikuwa linaniingia akilini. Ile jiwe moja tu, jiwe moja tena ndogo, akalifunga, akamrushia yule jeshi kubwa, likampata kipajini akaanguka. Sikuwa zinaniingia akilini hizi habari, maana nilisema labda zikiwa yote tano yana uzito, lakini kumbe jiwe moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Inatangaza ukuu wa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu Kristo. Hakika kumbe hata ukimweka kofi hivi atakufa tu, maana una Yesu Kristo. Kumbuka ile ilikuwa tu ni jiwe moja, lakini leo adui atokee hata kidole kimoja, maana Yesu yupo anakufa mara dhati dhati aendeni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Imefika ngapi? Nimalizia hiyo.
Mstari wa 50. Ndivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
Yes. Mm. Yes.
Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Mm.
51.
Mm-hmm.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake,
Mm. Mm. Mm.
akaufuta alani mwake, akamuua,
Yes. Mm.
akamkata kichwa kwa upanga huo.
Mm-hmm.
Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kumbe baada ya kuchukua ile jiwe moja tu na kumlenga, akaanguka. Alipoanguka pale, Daudi akakimbia, maana yeye hakuwa na silaha yoyote. Ile ile upanga ya Goliathi ndio iliyotumia Daudi kumuua yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko yanasema ya kwamba baada ya wale Mawafilisti kuona shujaa wao amekufa, walikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tegemeo la mwanadamu likianguka, watu watakukimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuona yule shujaa wao wa vita amekufa, wakajua hakuna lolote hapa. Maana kiwa huyu ndo tunamwaminia kuwa ni mwanaume na ameangushwa, wale wengine walitimua hivi. Biblia inasema hapakusalia mtu pale, Walikimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nataka nikwambie ya kwamba jina la Mungu linalo uwezo wa kufanya kila kitu. Mahali unaona umeshindwa, liitie jina la Yesu Kristo, nawe hutabaki kuwa wa kawaida. Bwana asifiwe. Vita vinapoinuka hata katika makanisa, simama ili watu wakajua ya kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika familia yako unaona kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo, itie jina la Yesu Kristo kusudi watu wakajua ya kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mahali kasema ya kwamba ndipo dunia nzima itambue ya kwamba Mungu haokoi kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haokoi kwa upanga, bali ni kulitia jina la Bwana kikamilifu. Ukisimama na jina la Yesu Kristo, naye Yesu atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaongeza andiko lingine, Ufalme wa First Kings 18 verses 20. Hizi ni habari za Elijah, nabii Eliya na the prophet of Baal. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii Eliya na ile miungu ya Baali. Bwana asifiwe. Hapa pia kulikuwa na shida kidogo iliyosumbua, iliyotatiza watu wakakosa kuelewana, lakini akasimama nabii Eliya. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii Eliya akasimama wakati ule ni kwa ajili ya kulitetea jina la Yesu Kristo. Inasema habari ya nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu wapendwa linaokoa. Tuendelee kama umepata.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari 20.
Yes.
Nasema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote,
Yes.
wakawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. 21.
Yes.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena,
Yes. Mtasita sita.
mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye.
Yes.
Wale watu hawakumkujia neno.
Mjibu neno. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia habari za nabii Eliya na ile miungu ya Baali. Akasongea mbele akawaambia, mtasitasita na mawazo yenu mawili hata lini? Ikiwa Baali ndiye Mungu basi mfuateni yeye, na akiwa Bwana ndiye Mungu basi mfuateni. Wale watu hawakujibu neno, maana walikuwa hawajui wafanye nini. Walikuwa wametegemea tayari ile miungu yao. So wakashangazwa na habari za kwamba kama Baali ni Mungu mfuateni, na kama Bwana ndiye Mungu basi mfuateni yeye. Hawakujibu neno, maana walikuwa wao wenyewe tegemeo lao ni ile miungu ya Baali. Tuendelee.
22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi
Yes. Nimesalia.
nimesalia, mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Yes.
23.
Yes.
Kwa hiyo nitarudia 23.
Kwa hiyo na watutolee.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami
Yes. Tengeneza.
nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Yes.
24.
Achia hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bali ndipo Eliya akasema ya kwamba mimi nimesalia mimi peke yangu kama nabii wa Bwana, ila wale miungu ama the prophet of Baal wamekuwa ni watu 450. Basi tujitoeni nyinyi ng'ombe wawili tukatengeneze madhabahu ili tukatambua ya kwamba kama ni nani anayestahili kuabudiwa, ili nyinyi wenyewe mkajue ni nani nafaa kumfuate. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee Selina.
24. Nanyi ombeni.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Eliya akasimama akawaambia ya kwamba basi tujichagulie hawa ng'ombe wawili, nyinyi chukueni ng'ombe wenu mmoja, mkamtengeneze, mjengee Bwana madhabahu, wala msitie moto chini, mkaliitie jina la Mungu wenu. Yule atakayejibu kwa moto, basi huyo ndiye atakayejua ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakajibu wakamwambia, yes, maneno hayo ni mazuri sana, wakidhani ya kwamba watashinda kupitia hilo, wakijua kwamba yule miungu yao wameiamini kiasi ya kwamba haiwezi waangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee.
26. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisimama wakisema, "E Baali, utusikie."
Yes.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Yes.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu waliyoifanya.
Yes.
27. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, "Mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo,
Yes. Yes.
labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe."
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi Eliya naye akawapea muda, akasema haya, anzeni sasa kumuita Mungu wenu. Akishuka akijibu kwa hiyo moto, tutaamini. Hata mimi nabii Eliya nitaamini ya kwamba huyo ni Mungu. Basi maandiko yanasema wakaanza sasa kumuita Baali. We Baali, we Baali, tangu asubuhi saa 2 mpaka adhuhuri. Adhuhuri huwa saa ngapi? Saa 9. Saa 10. Saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana kwamba alianza asubuhi wakiliita jina la Baali ili ashuke ateketeze ile sadaka, ndipo wajitwalie utukufu ya kwamba Mungu wao anaweza. Basi walishinda siku nzima tangu asubuhi wakiita Baali, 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 Baali mpaka dhuhuri, huku wakijikatakata wakijaribu kila jinsi wawezavyo, kiasi ya kwamba pale alipoasikie tu hata neno moja at least. Basi maandiko yanasema Eliya naye akawafanyia dhihaka, akawaambia mwamsheni, labda amelala ama yuko safarini ama ana mkutano, ana mazungumzo mahali, ndiposa hata amejikeep busy haezi wasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasikia vibaya, wakaendelea sana kumuita Baali, Baali. Basi hata kama uko kwa mkutano, njoo, tunakuhitaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea wakimuita Baali, basi hiyo masaa wakazidi sana, lakini wapi? Akasema pengine amelala, basi mwamsheni, pazeni kelele asikie, at least aamke, ama yuko safarini basi asikize, basi arudi nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wapi? Wapi? Walijaribu hizo zote lakini hakuna lililofanyika. Tuendelee.
28. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzikia.
Yes.
29.
Yes.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea mpaka ile wakati wa kutoa dhabihu za jioni, at least wanajua hizo waga yuko alert. Si tunatoanga dhabihu hiyo time, tunajua lazima atakuwa kwa alert, pengine basi atatusikiza. Maandiko yanasema walizidi wakafanya vituko, lakini hakuna kilichoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu Kristo. Tuendelee.
30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, "Nikaribieni mimi." Watu wote wakamkaribia.
Yes.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Yes.
31. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, "Jina lako litakuwa Israeli."
Yes. Amen.
32.
Yes.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika Katika jina la Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Eliya akawaambia, basi sasa time yenu imeisha hiyo. Nikaribieni sasa mkuje muone. Njooni, time yenu imeisha. Acheni zile shughuli zenu na zile ghasia, ziacheni sasa. Maana mmejua kwamba mmekosa tayari. Yaani Mungu wenu hafai, hafanyi kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema nikaribieni mimi sasa. Mkuje munisikilize mimi pia. Maandiko yanasema akajenga madhabahu kwa mawe 12, ikirepresent the tribe of wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Eliya aliyajenga na mawe 12. Tena akafungulia mifereji ya maji. Mimi nilikuwa nasema, mimi nijuavyo mimi Neema, mahali ukiweka kuni na maji hakuna moto kabisa. Uwakishe na nini, uweke nini, uweke nini, hakuna moto. Lakini sikizeni hizi habari, maana naongelea nguvu za Mungu. Nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yaani ukilitia jina la Yesu Kristo, lisilowezekana linawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukilitia jina la Yesu Kristo, yale yenye hayawezekani, watu wamejaribu wameshindwa, kwako wewe yatakufanyikia kwa sababu umemwamini Mungu. Tuendelee Selina.
Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu, akaizunguka madhabahu.
Yes. Yes.
33. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni.
Yes.
Akasema, jazeni mapipa 4
Yes.
ya maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Yes. Yes.
34. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu.
Yes.
35. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia wale wale akiwaambia, sasa nimewaita kujeni sasa tujenge, mimi ninajenga ile madhabahu ya Bwana wangu nitakayemuita na jina langu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akawafanyisha vibarua, jazeni maji mkibwaga hapa. Wakafanya ile zoezi mara ya kwanza, akasema fanyeni kwa mara ya pili. Maana ninachotaka ni nyinyi mkafahamu ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Wakafanya mara ya pili, akasema fanyeni tena mara ya tatu. Wakamwaga, inasemekana kila pale juu ya zile kuni na ile sadaka ilikuwa ni maji tu, maji. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni maji tu imejaa. Maana nataka kuwaonyesha ya kwamba kuna Mungu wa kweli ambaye watu inawapasa mkamwabudu yeye peke yake. Acheni na hizi stori za huyu wenu mmemuita kitambo lakini hakuamuka. Alikuwa safarini hajarudi mpaka time yenu imeisha. Tuendelee hiyo tumalize.
36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Yes. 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 Yes.
37. Unisikie, Ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia.
Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi 36 ikasema, wakati ule ilikuwa tena ni wakati wa Eliya sasa naye kutoa dhabihu ya jioni. Basi yeye hakutamka mambo mengi wala hata kuchukua nadhani hata dakika 10 hazikuisha. Maana alisema tu maneno kidogo. Akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya haya yote kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Eliya yeye hakufanya tu kwa kuwa anajifanyia, alifanya tu kwa sababu makusudi ya kwamba watu wakatambue ya kwamba kunaye Mungu anaweza. Watu wakaachane na sarakasi za dunia hii, wakatambue neno moja ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema tu, Bwana, acha leo hii hawa wakatambue.
Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hapo ndipo moto wa Bwana ukashuka. Maandiko yanasema uliramba kila kitu. Mimi sijaona mawe zikichomwa na moto. Zinachomwa lakini zinabaki. Hapa inasemekana kila kitu, hata mavumbi, sijui kulikuwaje hapo. Mimi siwezi jua maana sikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moto wa Bwana ulishuka, ukaramba kila kitu. Yaani kila kitu, hapakusazwa kitu pale. Kila kitu kilirambwa na ule moto wa Bwana. Ni kwa sababu huyu nabii Eliya alikuwa amemkubali Mungu peke yake, na alikuwa amesimama tu na jambo moja la kwamba Kristo ndiye Bwana. Ninyi fanyeni yale yenu yote, lakini ninajua Mungu wangu yeye anaishi milele. Bwana Yesu apewe sifa. Malizia hiyo 39.
39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Yes. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko yanasema watu walipoona habari zile wakaanguka wenyewe kabisa, wakajua hakika hapa tumejua ya kwamba ni Bwana Yesu asifiwe. Wakaanguka wenyewe kifudifudi wakisema hakika Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamemtukana Mungu wako kipindi gani, haijalishi wamesimama wakikusimanga ni kwa ajili ya wokovu wako. Ni kipindi ukasimame na jina la Yesu Kristo. Ni kipindi cha kwamba wakajue kunaye Mungu ndani yako. Ni kipindi cha kwamba wasikuone wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Labda huyu nabii Eliya alikuwa akichekelewa, maana alisema nimebaki mimi peke yangu tu kama nabii wa Bwana. Hawa nabii hawa mabali ni watu 450, lakini upande wangu nimebaki mimi peke yangu. Basi akasema, lakini ninayejua mimi siko peke yangu, ninaye Mungu anayeishi juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyotendeka mahali pale ni kwa sababu ya ukuu wa jina la Yesu Kristo. Nami leo nataka nikwambie, simama na jina la Yesu Kristo, maana litakutetea katikati ya vita. Simama na jina la Yesu Kristo. Vita vitapoinuka, simama na jina la Yesu Kristo, naye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huwaga nasikia basi kuna hivi, kuna hivi kanisani kumeingia hivi. Nitarudi nyuma hapo kidogo kwa Daudi. Daudi alimwambia Goliathi, huyu asiyetahiriwa huyu atutatize sisi, yeye hajatahiriwa, asimame sasa atupige vita sisi tuliotahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha habari za wokovu. Akasema huyu hajui Mungu, itakuwaje basi anatupiga, anatutukana sisi tuliookoka, basi wokovu wetu ni bure. Akasema mimi nitasimama tu, nitasimama. Siko ready nitukaniwe mimi na Mungu wangu. Siko ready uokovu usionekane kitu. Daudi akasimama na jina la Yesu Kristo. Nawe nataka nikwambie, simama na jina la Yesu Kristo. Vita vitapoinuka, simama na jina la Yesu Kristo. Maana wakati vita vimeinuka hata kanisani, wakati unaona tumeshindwa, basi waga wokovu wetu unaonekana ni bure. Itakuwaje? Ule asiyetahiriwa tushinde sisi tuliotahiriwa. Nyinyi linaingia akilini? No, tusimame tukavae ujasiri kama Daudi. Maana Daudi alivaa ujasiri, akasema nitasimama na lile jeshi, hata kama ni tangu utoto wake alikuwa linapigana, mimi hata sijui vita, lakini nitaliendea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame na hili jina la Yesu Kristo, tukamuite Yesu asimame ni kwa ajili ya maisha yetu. Vita tunapovipitia wapendwa, ni kwamba tumesahau ya kwamba kuna Mungu. Acha kuanzia saa hii ukajua ya kwamba kunaye Mungu juu mbinguni. Simama kwa miguu yako tumalize. Barikiwa sana. Tuombe. Baba wa uzima, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru Baba wakati huno na majira. Asante Yesu ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Baba, ni wewe tu uliyenipa neno hili Yesu, mimi sikuwa na la kwangu, bali ni kwamba Yesu ni wewe tu. Acha ukajitukuze asubuhi ya leo, acha ukajitukuze ya kwamba ni wewe peke yako unayestahili kuabudiwa. Kajitukuze mahali hapa Yesu wa mbinguni. Vita vinavyoinuka ni kwa ajili ya kanisa hili Yesu, acha ukajitukuze, ili hata majirani wakatambua ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Ninakuabudu, ninakuheshimu, maana hakuna aliye kama wewe. Asante Yesu Kristo, maana una
Ni kwako Baba yangu ninaomba na hata kuamini.